Nashukuru. Kwa jina naitwa Benjamin Sitta, mstahiki meya manispaa ya Kinondoni, lakini diwani wa kata ya Msasani. Leo tuko uwanja wa Magunia, eneo la Bonde la Mpunga, kata ya Msasani, na mashindano yetu maarufu tunayapenda sana, naitwa Diwani Cup. Diwani Cup ni mashindano ya kichama, mashindano ambayo yanaratibiwa na Jumuiya Umoja wa Vijana, lakini mashindano ya kichama na yalipewa jina la Diwani Cup kwa sababu diwani anayekuwepo wakati huo ndio anatakiwa kuyaandaa. Mashindano haya ni moja kati ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tunawalenga sana vijana ili kuwatoa kwenye mambo mengine ya kimtaani kama madawa ya kulevya na shughuli zingine ambazo sio rasmi. Lakini kikubwa zaidi tunataka kufufua vipaji. Tunataka vijana wawe active kwenye michezo. Kwa hiyo mashindano haya ni muhimu sana. Na mimi nashukuru sana kwa watu wote walioshiriki kuandaa mashindano haya. Kuna kamati ya maandalizi ambayo wamepambana usiku na mchana. Kuna wadhamini wetu ambao wengine tutakuja kuwataja vizuri kushakamilisha taratibu zote, lakini wapo Oryx, wapo watu wengi ambao wanajitokeza, Next Door na wengine wengi. Wote wanaona umuhimu wa kuwafanya vijana wetu wawe kwanza wawe active kwenye michezo, lakini tufungue vipaji, lakini vile vile kuwatoa kwenye mambo mengine ambayo sio mazuri huko mitaani. Kwa mashindano haya yataenda kwa muda wa mwezi mmoja, na mashindano haya yana jumla ya zawadi, jumla ya thamani ya zawadi ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo timu ya kwanza, mshindi wa kwanza atapewa milioni 2 kama timu ambayo itashinda. Timu ambayo itakuwa ni runner up kwa maana ya finalist watapewa milioni 1. Lakini tumejikita zaidi katika kuwatia moyo zaidi wachezaji, washangiliaji.
Kwa jina naitwa Ibrahim Omari, ni mratibu wa mashindano hayo ya Diwani Cup, mashindano ambayo yameandaliwa na diwani wa kata Msasani na mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Benjamin Kawe Sitta. Nia na mazuri ya mashindano haya kwanza ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu masuala ya michezo. La pili ni kuwaleta vijana karibu ili waweze kuondokana na yale makundi potofu potofu, madawa ya kulevya na nini na nini, vitu kama hivyo hapo. Na lingine la tatu ni kuhusu swala zima la kutengeneza ajira kwa vijana. Kwa hiyo mstahiki meya ametengeneza mashindano haya, kwanza mashindano makubwa je kutokea Msasani. Ni makubwa, yana zawadi zaidi ya milioni 5. Kwa hiyo ni mashindano ambayo hayajawahi kutokea. Kikubwa tunaomba wananchi wa Msasani kwa ujumla na vitongoji pembeni wasogee karibu waone mashindano haya ili tuweze kuwa na wamoja na kuweza kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Asante.